Ya shanga katika kaunti ya Samburu,wamehimizwa kujiunga na vyama vya ushirika ili kuwekeza na kuendeleza biashara zao. Haya yaliibuliwa wakati wa uzinduzi wa maduka mapya ya kibiashara mjini Maralal, ambayo kwa kina mama hao ili waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyoboreshwa. Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Kwa kipindi kirefu kina mama wanaoshona shanga wamelazimika kuhudumu katika mazingira magumu yenye vumbi na jua kali mchana kutwa, ila sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mazingira yao ya kazi kuimarishwa.
Hawa mama wetu walikuwa mvua ikinyesha wanafunga hata fumbi na wako na watoto wadogo, lakini saa hizi tumeridhika sana, tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi amekuja kutufanyia. Sisi kama wamama wa soko tulikuwa tunatandika magunia, jua ikikuja inakupiga, mvua ikikuja inakunyeshea. Kwa hivyo tunashukuru sana Mama County.
Uchanga stalls ambaye tuliweza kusaidia wakina mama wetu kupitia usaidizi kutoka ofisi yangu ya NGAAF, na tumeweza kutengenezea wakina mama wetu mahali ya kufanya biashara zao, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi yao ya uchanga wakikuwa kwa chini wanatandika gunia, na ofisi yangu ilichukua jukumu ya kuweza kufanya value addition katika uchanga ambaye sisi wakina mama wa Samburu tunafanya.
Kando na kuboreshwa kwa mazingira ya kufanyia biashara kwa kina mama hao, pia wamepokezwa mtaji wa kuwawezesha kuendeleza biashara zao.
So tuna promise kiongozi wetu ya kwamba ile pesa ambayo tumepata tutaenda kufanya kazi ili kila mtu ajipate ameshughulika na mambo na biashara, maana mara mingi tunajipata tuko idle, hatuna pesa ya kufanya kazi. So tunashukuru sana siku ya leo kwa sababu tumewezeshwa kupata pesa ya kuanzisha biashara ya kusaidia kina mama nyumbani.
Kwa vile ametuinua kabisa, hatujaona kitu kama hii. Sisi tulikuwa tunafikiria anakuja tu kutuwekea mabati, ile kitu tulistuka naye akituletea hiyo container kuzuia sisi na mvua.
Tukiungana sisi wote pamoja, NGAAF wako na space yao, Uwezo Fund na sisi tuko na space yetu, Mama Doing Good pia ako na space yake, na hapo tukiwashirikisha wanajua umuhimu wa biashara, na wakifanya biashara na waweze kupata zile markets. Mama County leo ametufungulia stalls. Kwa hivyo wakipata mahali wataweza kuuza zile bidhaa zao, pia watapata pesa ya kuweza kulipa zile mikopo.
Mwakilishi wa kike wa Samburu Pauline Lenguris ameelezea haja ya kina mama kujiunga na vyama vya ushirika ili kuwekeza kwa faida ya siku za halafu.
Tunataka wote wajiunge katika vikundi, wafanye table banking. Polepole tutaweka hawa katika cooperatives, na tukiweka katika cooperatives itakuwa rahisi pia kupata msaada kutoka shirika zingine kama Ushanga Initiative ya National Government. Mimi nimekuwa pale, tumezungumza nao na tuko na mipangilio ya kuweza kusaidia wana pia through cooperatives, na pia tumewaambia vile wanaweza kufanya biashara kidogo kidogo katika nyumbani, vile wanaweza kuweka hii pesa yao ikuwe safe, isiibiwe.
Hayo yakijiri, changamoto kuu ya biashara ya ushonaji shanga kwa kina mama hao ni ukosefu wa soko ya bidhaa zao. Ni hatua ya kupiga jeki jitihada za kina mama za ushonaji shanga ili kuwezesha kusaka riziki pasi kuwategemea waume zao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Nao maafisa wa usalama walilazimika kulinda.